Jana ilipigwa michezo kadhaa ya Europa League. Hapa nitakupa yale matokeo ya big matches tu hapa. RFS dhidi ya Galatasaray, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Athletic Club walikuwa nakipiga na AZ Alkmaar. Hii mechi ilimalizika kwa bao 2-0. Inaki Williams anahusika katika goli la kwanza la Athletic Club. Bwana, kama humfahamu vizuri huyu Inaki Williams, basi huyu jamaa ndiye brother yake na bwana mdogo Nico Williams ambaye alitamba sana katika michuano ya Euro akiwa na timu ya taifa ya Uhispania. Huyu bwana mdogo, nadhani hii sura haiwezi kuwa ngeni kwako kama ni mfuatiliaji wa soka kweli kweli. Jana katika goli la kwanza la Athletic Club, bwana mdogo alitoa assist kwa brother yake Inaki Williams na akahusika katika upatikanaji wa goli la kwanza. Mchezo ulimalizika kwa goli 2-0 dhidi ya AZ Alkmaar. Huku Elfsborg dhidi ya Roma. Roma walikula kichapo bwana cha goli 1-0. Chelsea walikuwa nakipiga na Gent ambako Chelsea walibuka na ushindi wa goli 4-2. Chelsea wanaendeleza ubabe, ni ubabe juu ya ubabe. This time around Chelsea wamejipata, sio poa. Huku FC Porto dhidi ya Manchester United, mchezo ukimalizika kwa sare ya goli 3-3. Huu mchezo ulikuwa na maajabu yake. Unajua, kipindi cha kwanza kabisa dakika ya 7 Manchester United walipata goli la kwanza kupitia Rashford. Dakika chache baadaye, dakika ya 20 wakaongeza goli la pili. Lakini baadaye FC Porto wakafanya comeback ya ajabu kweli kweli. Dakika ya 27 wakafunga goli la kwanza. Dakika ya 34 wakaongeza goli la pili. Dakika ya 50 ya mchezo FC Porto wakaongeza goli la tatu. FC Porto 3 Manchester United 2. Baadaye dakika za jioni kabisa Harry Maguire anaisawazishia Manchester United. Dashboard inasoma 3-3. Ilikuwa ni ponea ponea tu dakika za jioni Harry Maguire akabahatisha goli la tatu. Lakini katika huu mchezo kiukweli Manchester United walikuwa wanaondoka na pointi 0 katika mchezo huu dhidi ya FC Porto. Ni mchezo fulani hivi ambao ulikuwa ni wa maajabu maajabu sana. Vipi, uliitazama mechi hii ya Manchester United na FC Porto? Naomba niambie hapo kwenye comment, wewe unahisi tatizo ni nini linalochangia Manchester United kushindwa kupata alama katika mechi za hivi karibuni? Je, tatizo ni kocha ama kuna tatizo lingine ambalo wewe unaliona Manchester United inalipitia? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.